Baada ya upepo mkali kuezua paa la vyumba vitatu vya madarasa ya shule ya msingi Kwakombo mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basila Mwanukuzi amepokea taarifa ya tukio hilo kutoka kwa diwani wa kata ya Kwamsisi Mheshimiwa Nasoro Athmani. Baada ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Basila alitafuta wadau wa maendeleo na hatimaye kampuni ya SFI Tanzania Limited inayomiliki mashamba ya mkonge wilayani humo wamechangia mabati 80 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2,500,000. Na hapa Mheshimiwa Basila anaeleza.
Nashuhudia Mheshimiwa Rais wetu katika awamu yake hii ya sita anaboresha miundombinu nchi nzima, madarasa, madawati. Serikali imewekeza katika kuboresha miundombinu ya elimu. Na mimi niliposikia mabati yamezuiliwa nikasema hapana. Huyu shetani mbona anataka kupingana na juhudi za Mheshimiwa Rais? Huku tunajenga, huku tena upepo unabomoa, haiwezekani. Lakini nashukuru Mungu leo tumeweza kurudisha hali na tena itakuwa mapya zaidi kuliko vile ambavyo yalikuwa yamebomolewa.
Aidha, Mheshimiwa Basila Mwanukuzi ameshukuru kampuni ya SFI Tanzania Limited kwa kudhamini mabati hayo kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali. Pia ametoa rai kwa makampuni mengine kuiga mfano wa SFI.
Na hapa nitoe shukrani na pongezi kwa mdau wetu mzuri na mkubwa SFI. SFI ametuunga mkono. Nilimwambia kuna janga limetokea, hakuchukua muda mrefu, lakini kama mnavyoona tulihitaji mabati na leo naenda kukabidhi mabati 80 ya kuanzia kwa ajili ya kurudisha hali nzuri ya madarasa.
Isaya Msuya ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya SFI amesema
tumeweza kuguswa kama kampuni kuweza kusaidia shule yetu ya primary school ya Kwakombo. Kwanza ni majirani, pia ni mojawapo ya majukumu yetu kama wadau kuweza kushirikiana na serikali pamoja na kuweza kushirikiana pia na wananchi, sio serikali pia na wananchi wenyewe. Tumetoa mabati 80 yenye thamani ya shilingi milioni 2.5.
Akipokea shehena ya mabati kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, afisa elimu msingi Bi Sharifa Wanja amemshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na kampuni ya SFI.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tunatoa shukrani kubwa za dhati kwa ajili ya hawa wadau ambao wameweza kutusapoti katika kuhakikisha kwamba tunarudisha hali iliyokuwepo katika shule hii ya Kwakombo.
Awali akielezea namna tukio lilivyotokea, mkuu wa shule ya msingi Kwakombo naye amesema
ilikuwa mnamo tarehe 11 Januari mwaka huu, mvua kubwa ilinyesha iliyoambatana na upepo mkali iliezua vyumba vitatu vya madarasa. Ni chumba kinachotumiwa na darasa la kwanza, darasa la pili na darasa la tatu. Athari kwa binadamu haikutokea kwa sababu tukio hilo lilitokea majira ya saa 10 na dakika 20 na watoto wetu wote tulikuwa tumeshawaruhusu wameondoka shuleni. Alikuwepo mwalimu mkuu ambaye ndio mimi na mwalimu mkuu msaidizi, tulikuwa bado tuko ofisini tunaendelea na majukumu yetu madogo madogo, ndipo tukio hilo lilitokea.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya msingi Kwakombo iliyoko kata ya Kwamsisi wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari.